Nimefunga baba.
Chungu cha ngapi leo mama?
Wapo watu ambao wamesoma lakini mpaka sasa hivi hawana ajira.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, na swaumu ni kali kwa kweli, asikwambie mtu. Na leo ni chungu cha kama 12 hivi, tunasogea sogea, nikakutana na mama hapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu baba, habari za leo?
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Majina yako?
Mimi naitwa Miriam Mohamed.
Miriam Mohamed, ni mkazi wa hapa Korogwe?
Ndio. Mimi ni mkazi wa hapa Korogwe.
Ndio. Sasa kuna hii fursa ya Big Smile, hii show ya uchekeshaji ambayo iko mahali hapa Korogwe.
Ndio. Ndio.
Najua umeiona na umepata matangazo. Nataka kuzungumza na wewe.
Sawa.
Unaichukuliaje hii fursa kuwepo hapa kwetu Korogwe?
Mimi naichukulia kama kazi ama naichukulia kama kipaji. Kwa sababu wapo watu ambao wamesoma lakini mpaka sasa hivi hawana ajira.
Ndio mama.
Unaona? Na si kwa watoto, si kwa vijana tu, hata kwa watu wazima. Kama una kipaji chako cha kuigiza, basi inshallah unaweza kufanya nini? Kwenda kuchukua fomu na ukaigiza pia.
Ndio. Unamshauri vipi? Unamshauri nini mtu ambaye ana kipaji lakini anajihofia kwamba
Asiogope. Yaani asiogope. Yeye wewe kama una kipaji, unaweza kujitokeza ukaenda kuchukua fomu na ukajaza fomu, basi ukaendeleza kipaji chako.
Aisee, mdomo umekauka, umefunga eh?
Nimefunga baba.
Chungu cha ngapi leo mama? Sehemu ni mbili tu, fomu zimebaki chache. Naendelea kusema fomu zimebaki chache, watu wamegombania sana. Nakumbuka tuna limit katika fomu zetu. Kwa hiyo wahi sasa hivi, kachukue fomu ujiunge pamoja nasi. Sehemu ni zile zile, Tanga Fresh kwa Mashi pale Bumaco Assurance, lakini pia stendi ya zamani kwa Naseti Maila, fomu inapatikana. Asante sana.